Karibu nikutambulishe kwa jumuiya moja ambayo inafahamika kwa jina la TZUK Diaspora. TZUK Diaspora ni jumuiya ya Watanzania ambao wanaishi katika visiwa hivi vya Uingereza, na jumuiya yao hii inaendeshwa kwa kutumia kamati. Na sasa leo nitakutambulisha kidogo kwenye kamati hizi au uweze kuzifahamu kamati za jumuiya ya TZUK Diaspora. Sasa tunaanza na jumuiya hii na tunaanzia kwenye media na PR au public relations. Media na P, wajumbe wake katika kamati hii ya kwanza ni kama ifuatavyo. Huyu kuna Tegemea Champanda ambaye ni mwenyekiti, halafu kuna Grace Matondo ambaye ni katibu, kuna Victoria Ngalomba, Habib Masanja, Kimbuta Jenin Nonge. Hawa ni wajumbe wa kamati hii ya media na PR. Lakini pia tuna kamati nyingine ambayo inaitwa Umoja Charity. Umoja Charity, wajumbe wake ni kama ifuatavyo. Kuna Judith Kileo ambaye ni katibu, alafu tuna Dr. Salim, kuna Fatma Omar Yusuf, halafu kuna Ibsam, halafu kuna Misha Beckwith, halafu kuna Rachel Ward na Sean So, okay, au Sian So. Hiyo ni kamati ya Umoja. Kamati nyingine inaitwa kamati ya Chamber of Commerce and Investment. Hii kamati wajumbe wake ni kama wafuatao. Kuna Hassan Mdimu ambaye ni mwenyekiti, halafu kuna Tekla Chitambo ambaye ni mwenyekiti msaidizi, tuna Dr. Win Lakshayo ambaye ni katibu, halafu kuna Albert Ntemi, kuna Fatma Karata, kuna Libeti Msuya, halafu kuna Peter Shija pamoja na Switi Amel. Okay, hao ni kamati ya Chamber of Commerce and Investment. Kamati nyingine ni Treasury. Treasury, tuna nani hapa? Treasury tunaye Fatia Salim Ex Hosni ambaye ni El Hosni ambaye ni mhazini, lakini pia kuna James Michael ambaye ni mhazini msaidizi, kuna Juliet Kalinga ambaye ni katibu, kuna Juma Kisala, kuna Savo Senga. Hao ndio wapo katika hiyo Treasury, kamati ya Treasury au kamati ya uhazini. Kamati nyingine ni kamati ya wazee wa ushauri. Kamati ya wazee wa ushauri, wako wajumbe wake ambao ni kama ifuatavyo. Kuna Marilyn Saif ambaye ni mwenyekiti, halafu kuna Edwin Msaki ambaye ni katibu, halafu tuna Alphonse Hanura, halafu kuna Grace Katemana pamoja na Gabriel Ngalomba. Hao ni kwenye ushauri, wazee wa ushauri. Tuna kamati nyingine ni ya IT. IT tuna nani hapa? IT tunaye Isaya Mbuya kama mwenyekiti, halafu kuna Sostenes Mafuele ambaye ni mwenyekiti msaidizi, kuna Dennis Museru ambaye ni katibu, Judith Msongole huyu ni katibu msaidizi, halafu kuna Yona Mtana. Hao ni IT. Twende kwenye social and welfare ambayo ndio kamati inafuata. Nani wako hapa? Social and welfare kuna Shelamina Maleo ambaye ni mwenyekiti. Tuna Cletus Shigela ambaye ni katibu. Tuna Rachel Mataba, tuna Betha Kayuni, alafu kuna Modesta Smith na Saidi Kingui. Hao ni social and welfare. Tuna kamati nyingine ambayo inaitwa Profession, Skill and Innovation. Hawa wana wajumbe kama ifuatavyo. Tuna Dr. Floyd Longino ambaye ni mwenyekiti hapo, alafu kuna Grace Lusingu ambaye ni katibu, kuna Engineer Peter Timakela, alafu kuna Esther Thompson, alafu kuna Isabella Loemam. Hao ni kwenye Profession, Skills and Innovation. Alafu tuna kamati nyingine ambayo inahitimisha kwa leo ambayo ni ya women au ya kina mama. Hapo kwa kina mama tuna kina nani hawa? Tuna Gertrude Benjamin ambaye ni mwenyekiti pale, halafu tuna Tuli Ngonyani ambaye ni mwenyekiti msaidizi, halafu tuna Salome Bulanganya katibu huyu, Halafu kuna Lynn Kimaro ambaye naye ni mjumbe katika kamati hiyo ya women. Kwa ujumla tukiangalia uongozi mkuu wa TZUK Diaspora ni ndio hawa walio mbele yako. Kuna Lynn Kimaro ambaye ndio mwenyekiti, halafu kuna Gerard Lusingu ambaye ndiye katibu, halafu kuna Fathia Salem ambaye ni mhazini, halafu kuna James Michael ambaye ni mhazini msaidizi. Hawa ndio wanatuongozea jumuiya ya TZUK Diaspora. Karibu hadi wakati mwingine. Ni mimi Tegemea Champanda kutoka kwenye Media and PR team. Nitaendelea kukupatia na kukupasha habari za nini kinaendelea katika jumuiya hii ya TZUK Diaspora. Hadi wakati huo basi tukutane tena. Haya, siku njema na wakati mwema.